Basi Marigat hoye! Baringo hoye! Baringo, Bwana asifiwe. Chamgei. Allah, naona mko area na hata mimi niko area. Mimi kwanza, watu wa Baringo County, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Baringo County. Leo mimi nimefika hapa kwa maneno ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukaanzisha hii barabara ambayo inatoka kule Laikipia karibu kilomita 100 kutoka mahali inaitwa Muhotetu kule Ng'arwa. Hiyo barabara imekuja ikakwama hapa Arabal. Leo mimi nimekuja na kontrakta mpya kwa sababu yule mwingine alikuwa amezembea. Nimemwambia huyo mwingine aende achome makaa. Ndio? Si hata kuchoma makaa ni kazi? Aendelee na kuchoma makaa. Sasa tumelete kontrakta mpya. Sasa ataanzia hapa, apeleke hii barabara yenu kilomita 40 mpaka ishikane kule Arabal. Ndio wakati mnataka kufanya biashara, muendeshe biashara vizuri. Marigat, tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kuanzisha affordable housing. Nyinyi mumeona vile tumejenga kule Nairobi, tumejenga Nakuru, tumejenga Kiambu, tumejenga Kisumu. Jana nilikuwa kule Elburgon na leo nimefika hapa Marigat. Hapa tumekuja kuanzisha ujenzi wa nyumba 380 ya watu wa Marigat. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunataka wale watu wanaishi kwa slums, ile nyumba mbaya mbaya ile ya mabati, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima. Sisi tunawapangia nyumba hapa, itakuwa ghorofa 10. Ala, ama namna gani? Kwani mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Marigat, kwani ilikuwa mwaka gani ndio ilikuwa inangojewa nyumba 10 floors yenye iko na lift ijengwe Marigat? Si wakati yake imefika? Imefika haijafika? Tunataka tubadilishe hii Marigat iwe city. Tujenge nyumba pale mzuri, tujenge mabarabara ya hapa, tuhakikishe kuna maji, tuweke stima, tuwe na city hapa, muishi kama wangwana wengine wanaishi katika taifa letu la Kenya. Marigat hoye! Vile vile mimi nimeona hapa wamama wetu wanafanya biashara kwa jua. Hiyo biashara yao hiyo, mimi naona hiyo soko yao iko chini kiasi. Ama namna gani? Si ndio? Lakini wanang'ang'ana. Sasa nimeambia waziri wangu hapa Marigat nitawajengea soko ya milioni 200. Na mimi na instruct waziri ndani ya mwezi moja awe amefanya procurement. Alafu nitatuma waziri akuje aanzishe. Baada ya miezi 6 mimi nikuje nifungue wakati imekuwa tayari. Tunaelewana watu wa Marigat? Tujenge soko hapa Marigat ama mnasemaje? Si hii Marigat ndio iko biashara kubwa? Si watu wa kutoka Chemolingot tuko wanakuja Marigat? Si Kabarnet wanakuja Marigat? Si Mochongoi wanakuja Marigat? Si Marigat hii ndio commercial city? Si tuinue Marigat jameni, isonge juu? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Vile vile mimi nimekuja hapa Baringo kwa sababu ya mambo ya stima. Bado wananchi wengi Baringo hawajapata stima. Na sababu hiyo mimi nitatuma waziri akuje hapa from next week, tupangane na hao wabunge wenu, kwa sababu tumewapangia pesa ya kuunganisha wananchi zaidi katika huduma ya stima hapa Baringo County. Tumeelewana jameni? Vile vile mnajua tumekuwa tukisumbuka. Mimi naenda leo kuanzisha barabara zenu. Tulikubaliana mbali na hii barabara, pia ile barabara tutengeneze hiyo. Tumeelewana?
Tuendelee ama tuendelee? Barabara ile ya Kipsaraman kuteremuka Kinyach, tumeleta contractor, hata mjumbe ya pale anajua, tusukume hiyo barabara, tufungue Baringo County. Na hii barabara ya kutoka hapa Parbelo kwenda mpaka Tot pia tumeweka pesa ya kutosha. Ile barabara tunangojea sasa ni ya kutoka hapa kwenda Mugie, tuunganishe nyinyi na Laikipia pande ile. Hiyo ndio barabara tunapangia. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie nyinyi, tumesema tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Ndio sababu in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000. The highest recruitment of teachers in the history of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kila mwanafunzi akienda shule apatane na mwalimu ili tupate na usawa, kwa sababu mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakipata elimu wanakuwa sawa. Tunaelewana jameni? Na mwisho mimi nataka niwaulize watu wa hapa Marigat, watu wa hapa Baringo, tumesema hatutaki wananchi waangaishwe tena na bills ya hospitali. Tunataka kila mwananchi, bill ikikuja, shilingi inakuja, tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi analipiwa gharama ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Baringo tunaelewana? Mimi nawashukuru watu wa Baringo, saa hizi 44% wamejiandikisha kwa SHA. 292,000 people wamejiandikisha kwa SHA hapa Baringo County. Mimi nawauliza wale ambao hamjajiandikisha, ni lazima mjiandikishe ndio tuweze kuwapangia dawa, tuwapangie equipment, tuwapangie wauguzi na madaktari, ndio tuhakikishe wewe ujiandikishe kwa SHA, tutakusaidia huko mbele. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa Baringo? Nione kwa mkono. Ala, mko na network ya hiyo? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ah, mko chonjo mbaya sana. Ala, mimi naona nyinyi ni wale wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Ama umeshashika network hiyo? Sasa muulize huyo mtu wako karibu na wewe hajajiandikisha, mwambie yeye anangojea nani? Muulize. Anangojea Yesu arudi? Maana anangojea nani? Tunaelewana? Mtajiandikisha jameni? Mimi nataka niwaulize watu wa Baringo. Nyinyi mnajua tuko na uchaguzi mdogo hapa wa senator. Baringo hoye! Baringo hoye! Mimi niko na jamaa ako na kofia hapa. Huyu jamaa wa kofia.